Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na dada yetu Hamisa Mobetto, na Hamisa ambaye ameweza kupata ana maskendo mengi sana kwamba alikuwa anatakiwa aolewe na Fred Vunjabei kulingana na Whozu, lakini mambo yote yameharibika na nahisi ilikuwa ni leo tarehe 15, kwa maana yake ndoa ilikuwa inatakiwa ifanyike tarehe 16 kesho, yani manake, lakini sasa kulingana na maelezo ya Whozu wa Hamisa aliweza kutoa mimba ya Fred Vunjabei na Fred Vunjabei akawa amechukia na wakawa wameachana. Kwa mpaka sasa hivi Fred Vunjabei na Hamisa hawapo na ndoa ilikuwa inatakiwa ifanyike kesho, na hiyo ndoa ilikuwa ni Hamisa na Fred Vunjabei kulingana na Whozu alivyosema. Unaona vitu kama vile. Kwa sasa Hamisa mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye hana mwanaume. Kukiachana zile za chini chini, mara close mara nani, lakini asilimia naweza kusema kwamba hana mwanaume, na mwanaume aliyokuwa naye aliyekuwa anamficha ficha, na Whozu akaja kutibua issue alikuwa ni Fred Vunjabei, kwamba ndio mwanaume alikuwa na date naye, lakini japokuwa yeye alikuwa anakataa, anasema yeye hatuko kwenye mahusiano. Vitu kama Fred ukiulizwa vipi Hamisa, anasema hapana, Hamisa ni mtu tu ambaye tunafahamiana, vitu kama hivyo. Kwa hakuna mtu ambaye alikuwa ameshawahi kusema kwamba mimi nipo kwenye mahusiano na Hamisa au Hamisa nipo kwenye mahusiano na Fred Vunjabei. Kwa hiyo ilikuwa sema kwamba ilikuwa ni private relationship, mahusiano ya kimya kimya, mahusiano ya usiri. Lakini sasa usiri sometimes ni mzuri kiukweli, kwa sababu hata mkija kuachana watu wakiwa nakuuliza wasema sijawahi kuwa na mahusiano na yule mtu. Kwa hiyo watu wataamini kwa sababu hajawahi kukuona mkiwa wote. Unaona, lakini ikiwa ile ni public relationship, manake ni yale mahusiano ambayo kila mtu anakuwa anayafahamu. Ikifikia hatua mkiachana, manake maswali yatakuwa ni mengi sana, umeachwa, umeachwa. Lakini sasa ukimwambia Hamisa umeachwa, anaweza kukucheka kwanza, nimeachwa na nani? Wapi? Saa ngapi? Mliona wapi? Mimi niko na Fred Vunjabei. Kwa anaweza akakucheka mpaka ukajiona wewe mwenyewe kumbe huenda mimi nimekurupuka na Hamisa hakuwa na mahusiano na Fred Vunjabei. Sasa amekuja leo kuposti ujumbe Insta story, ameweza kuposti mwanaume mmoja hivi akiwa na mdada kwenye yacht, kitu kama hicho, kwenye yacht afu kwa baharini hivi, na kaandika na ujumbe ambao alikuwa anasema kwamba I wanna fall in anasema kwamba I wanna fall in love and never break up, yani kwamba anataka kuingia kwenye mahusiano na asije kuachika kabisa. Kwa manake huenda mpaka sasa hivi yupo single, hana mwanaume. Ndio maana anasema kwamba anataka I wanna fall in love and never break up, kwamba nataka niingie kwenye mahusiano kabisa na sitaki niachane tena. Lakini sasa dadangu, masuala ya kuachana yenyewe huwa yapo. Yaani unajua unaweza kusema kwamba this time na nataka niwe kwenye mahusiano ambayo yatakuwa ni permanent relationship na nataka niwe hivi. Yaani wewe mwenyewe ukajiwekea, lakini ya Mungu ni mengi pia. Huwezi kujua mwenzako anafikiria nini. Unajua light kama tungekuwa tunaishi, unafahamu kwamba nayetaka kuwa naye moyo wake uko hivi, unamjua moyo wake ukoje, akili yake ikoje. Hapo ndio ukawa unajihakikishia kwamba nitakapokuwa na huyo mwanamke hakika mimi nitadumu naye, kwa sababu moyo wake na kwangu vinaendana, nimeiona. Lakini mtu kumuona tu hivi kwa mtazamo, kwa macho, kwa maneno yaongea, ukahisi kama vile yes, huyu hapo ndo wa kwangu sahihi. Changamoto sana kikweli, lakini yote inawezekana endapo anasema kwamba yote inawezekana endapo tutamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kwa kila kitu, kwamba bana, mimi nahitaji kuwa na mwanaume au nahitaji kuwa na mwanamke ambaye sitaki niachane naye tena, tuishi wote, kwa Mungu atakubariki, naamini hivyo. Lakini kusema kwamba uhakika 100% kwamba ukiwa kwenye mahusiano ndo huwezi kuachika mkaachana, hiyo inatokeaga mnaachana. Ndio maana pia watu wanakuwa wanakumbushia sana ule ujumbe wa ulikuwa ni ujumbe wako mwenyewe Hamisa Mobetto aliwahi kusema kwamba baada ya kuwa alikuwa Nigeria akawa amerudi Tanzania. Aliporudi Tanzania akawa amekuta mpenzi wake sasa ambao tumfahamu, akawa alikuwa amemfungulia duka, amemtafutia frame ya kufanyia biashara ambayo sasa ndio kuna ile Mobetto Kids Corner, nguo za watoto, viatu vya watoto, vitu kama vile. Akasema kwamba kikweli mpenzi wangu nakupenda sana, na akamwahidi kwamba atakupenda kitofauti. Trust me kwamba atakupenda kitofauti, naomba uniamini na mimi nitakuwa wa kwako na nitakuheshimu na nitakupenda kitofauti. Sasa watu wanakuwa wanasema kwamba kama yule ulikuwa unampenda kitofauti, sasa na huyu hapo anasema na mwisho wa siku mmoja kuachana. Kwa hiyo kuachana huwa kupo, yani inatokeaga tu kwa sababu huenda kipindi kile unaandika ule ujumbe uliamini kabisa kwamba mimi na Fred Vunjabei au sijui ni Fred au mtu huyu ambaye uliweza kumtaja ukasema kwamba tutampenda kitofauti, uliamini kabisa kwamba tutakuwa imara, Tutaishi wote, tutakuwa mimi na yeye tutaachana, lakini mwisho wa siku mahusiano alifikia hatua yakameisha. Kwa hiyo bana, mahusiano tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho ni fumbo. Unaingia kwenye mahusiano hujui mwenzako anafikiria nini, hujui kesho ataamkaje, unajua zile, hujui anapoenda mtaani kule anakutana na mangapi, hujui ataambiwa na watu wa hivi. Yaani unajua kuna kuambiwa maneno kama mwanamke ana tabia hii na hii, au huyu mwanaume ana tabia hii na hii, alafu ukaja nyumbani umebadilika, umebadilisha mawazo. Kwa hivyo vyote vinatoka kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mahusiano ni kitu ambacho sio cha kusema kwamba mimi naingia kwenye mahusiano nitakaa jumla, lakini ijapokuwa inawezekana. Ulikuwa ni ujumbe wa Hamisa Mobetto kwamba I wanna fall in love and never break up, kwamba niwe kwenye mahusiano na nisije nikaachika. Ukimwomba Mwenyezi Mungu itawezekana. Kwa ujumbe huu wa Hamisa Mobetto mimi naweza nikasema kwamba kumbe hana mwanaume. Kwa sababu angekuwa na mwanaume, sidhani kama tena angesema I wanna fall in love. Kwa angesema kwamba I'm in love. Kwa sababu amesema I wanna, basi hana mwanaume. Kwa tutegemee yeyote hapo katikati anaweza katokea na akawa na Hamisa. Lakini Hamisa ni dada mmoja makini sana, ni dada mzuri, ana sifa zote. Ndio hivyo, changamoto si inatokeaga wapi? Sisi wanaume tuna fail si wapi? Mtoto kama yule mfanyabiashara mpambanaji kweli, yani unajua kupata nafasi kama mimi za hivyo huwa siwezi nikaichezea kiukweli. Sababu mwanamke anakuwa ni mpambanaji, anapambana mwenyewe kupata pesa hivi na vile. Unajua Hamisa zamani alikuwa amepanga nyumba, mwisho wa siku akawa kwenye ile nyumba si kodi alimaliza, manake akaamua kujenga nyumba yake mwenyewe mpaka sasa anaishi kwake. Unaona ni mdada ambaye anapambana kiukweli. Unajua ni wadada wachache sana ambao anakuwa na uelewa mpaka kusema kwamba nipambane na mimi na cha kwangu. Wengi wao ni wale madada ambao wanakuwa wanafikiria tu kuolewa, anafikiria kwamba mimi nifanye hiki na hiki niwe kwangu, lakini hafikiri kuwa na cha kwake kama yeye. Kwa Hamisa ni miongoni mwa wadada kama kina Tanasha Donna Oketch, unaona wana nyumba zao, anaishi kivyake vyake tu yeye na nyumba yake na mtoto wake. Kwa tena hawazi tena mambo ya pango, hawazi si niende wapi, si nikaolewe vitu, si kuteseka niende kwa ndugu, vitu kama vile. Kwa hiyo sivyo madada kikweli wameshabadilika, wamekuwa wapambanaji. Na ndio kitu kizuri sana kwenye maisha. Unabidi ujiongeze, ufanye vitu vingine ambavyo ni vya kwako wewe kama wewe. Wewe una maoni gani kuhusiana na ujumbe huu wa Hamisa Mobetto kusema kwamba anataka kuingia kwenye mapenzi na mapenzi ambayo anataka kuingia yasije yakavunjika, awe nayo permanent? Weka comment yako hapo, na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe ambaye ni mgeni hujasubscribe kwenye channel yetu ya 2gether Online, unaweza kusubscribe kubonyeza neno subscribe, baadaye itatokea kengele, ile kengele iguse mara moja. Pia ile itakuhakikishia kabisa wewe unakuwa unapata notification zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.